Hello my friends, hello Kenyans. Mimi nataka niseme maneno machache kama kiongozi wa Meru hii na Kenya. Mimi kuna ujinga na upusi nimeona, na mimi nataka niambie watu, kama hujui siasa, wachana na siasa. Kama hujui kuhubiri, wachana na kuhubiri. Fanya ile kazi unajua ukifanya utafaulu. Nimeona juzi picha zangu na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni Deputy President wa Kenya zikisambazwa after mimi na Rigathi Gachagua tumeonekana kanisa pale Kinoru Stadium. Mimi nataka niwaulize nyinyi wanasiasa wajinga, kuonekana kwangu na Rigathi Gachagua shinda iko wapi? Niliona William Ruto akiketi na Raila wanakula wanakunywa. Viongozi hukutana because I don't believe there is enmity in politics. Mimi usupport Professor Kithure Kindiki kama ndugu yetu, na sisi tulisema kiongozi wetu ni Kithure Kindiki, na hapo tukatoka na tukatoka tukaongea kwa kila runinga, tukaongea kila mahali, kiongozi wetu, na hiyo ndio msimamo wangu, Professor Kithure Kindiki. Hiyo kiti ya Gachagua ilikuwa ya Kithure Kindiki, na nilisema wakitoa Gachagua, kama watamtoa wasipeleke kiti mahali ingine, warudishie mwenyewe Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu huyo ndiyo kiongozi wa mlima, ndiyo kiongozi wa Mount Kenya East, na hapo nikatoka. Sasa kusema na support Kindiki, kwani nafungwa nisionekane na kiongozi mwingine? Nilikuwa na rafiki anaitwa JB Muturi, ni rafiki yangu. Yule Mheshimiwa William Ruto ni rafiki yangu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni rafiki yangu. Sasa kupatikana na yeye kwa kanisa, niliona picha zangu zikipigwa na mtu ajui anafanya nini, anaanza kutumia viongozi wengine, anaanza kusambaza kila mahali. Being a public figure and a politician, I live under the grace, I don't live under the law. Na mimi I am enjoying freedom. Mimi siko kwa sheria ya mtu na siko kwa mfuko ya mtu. Ukiona mwanasiasa unawekwa kwa mfuko, uwe una mtu anakucontrol hivi kama mpira, wewe umepotea. Me, I enjoy freedom and democracy. Mimi si mtu wa kupangwa ama kubebewa akili eti nimeonekana na Rigathi Gachagua kwa kanisa. Mimi ni mtu wa Methodist. Na kama mimi ni mtu wa Methodist, bishop wetu wa Synod alikuwa hapo. Mimi niko na right ya kukula sacrament mpaka ile Methodist iko Amerika, kwa sababu mimi ni mtu wa Methodist. Nikienda kanisani tupatane na naibu wa rais, tusalimiane, shinda iko wapi? Naibu wa rais si ya ndugu yangu, na amekuja kanisa ya Methodist ambaye mimi ni mfuasi. Sasa sioni shinda ya kutuma tupicha hao mabroka wa siasa. Mimi nataka niwaambie, hiyo biashara mnafanya siku moja itafungwa, kwa sababu vita ya Gachagua sijui ya kina nani haitaishi. Na hao watu wakishikana, washikane William Ruto, wasikizane na Rigathi Gachagua, washikane na kina Kindiki, waamue kufanyia Wakenya kazi. Kwani shinda iko wapi? Hii ujinga iko Meru, mimi msiniletee, na mimi sipangwingwi eti naona picha zina trend tukiwa na Rigathi Gachagua. Kwani Rigathi Gachagua ni chairman wa Mnanda? He is a deputy president of the Republic of Kenya. Sasa kuonekana na yeye na waheshimiwa wengine kwa kanisa, sioni nikiwa na shinda, sioni nikiwa na shinda. Kwa hivyo hii fitina mnaniletea ninyi mnikome. Mimi sio mfanyikazi wa mwanasiasa yeyote na sikulangi kwa mwanasiasa yoyote. Mimi ni mwanabiashara, mimi ni mfanyikazi na mimi hukula jasho yangu. We my friend, kama unakaa hapo ngoja mwanaume akupee pesa kitakulamba. Toka utafute pesa yako. Kama uko hapo wanaume wa kinyamba unapiga piga makofi, sio Edwin kiongozi. Mimi si bebe yangu akili eti upige tu picha tukiwa na Rigathi Gachagua kwa kanisa. Ningekuwa nataka kuungana na Rigathi Gachagua. Saturday alianzia huko Embu akakuja mpaka Makutano akiwa anapiga kelele yake. Hiyo ndio wakati ningeenda kumsupport. Lakini kuonekana na Rigathi Gachagua Kinoru Methodist kwa kanisa mahali sisi tunaenda kuabudu na kuomba, eti nimeona picha zina trend zinatumiwa mpaka waheshimiwa fulani. Mimi siko chini ya sheria ya mwanasiasa yoyote. Siko kwa sheria ya mwanasiasa yoyote Kenya hii. Hakuna mwanasiasa, no politician can control me. Na Waziri Kindiki ni rafiki yangu Na msimamo wangu sitawahi badilisha, kwa sababu Kindiki is our brother. We support our close brother, our son from Mount Kenya East, na hiyo hiyo hasitabadilika. Lakini mtu akuja kunipigia kwa mdomo eti nimepiga picha, nimetumia sijui nani. Sasa ulipiga picha utumie huyo kiongozi anifanye nini? Me, I'm an independent person. I'm enjoying freedom. I'm enjoying my democracy here because I'm a Kenyans. That is the thing. Mimi sio mfungwa, hakuna. Eti upige kapicha utumie eti nani ili what new? Hata ungekataa kutuma picha singeonekana because we Gachagua na hao wengine we are public figures, singeonekana hata kwa mitandao. Lakini mimi nataka niwaambie siasa yangu sio ya utoto na ujinga. Hiyo pelekeni Shakahola. Eti mfikirie mimi mtanitisha, mmepiga tu picha na tukiwa na Rigathi Gachagua kwa kanisa. Sasa kama Rigathi mimi amenipata kwa kanisa, kuliko nimpokee nitoroke. Shame on you. Yaani Gachagua akuje kanisa, hata kama ni Catholic, hata kama ni Muski ama wapi. Eti Gachagua juu ameingia nianze kutoroka vile wengine wanakimbia mbio? Mimi si bebe yangu akili na tuheshimiane. Eti Gachagua ameingia Methodist na mimi ni mfuasi wa Methodist. Alafu mimi Gachagua akiingia nitoke nitoroke? Nikiwa na msifu nani? Mimi naenda kanisani kuabudu Mungu, sio mtu. Na ile siasa ucheza, mimi ni siasa imekomaa. Kwa hivyo hao watu kama mnafikiria mtagombanisha watu kwa tumaneno kidogo kidogo, I want to tell you, hakuna mtu ukura kwa mwanasiasa. Hakuna mwanasiasa unilipia watoto wangu school fee. Hakuna mwanasiasa uniwekea gari mafuta. I'm a farmer, dairy, one of the best dairy farmers. Hakuna mwanasiasa uninunulia ng'ombe Dairy Meal. Niko na kuku na nguruwe na kila kitu. All those things, they are depending on me and they are waiting for me. Sio mwanasiasa. Politician, we are friends. But we are friends, we are friends, we will be friends, but when it comes to my interest, my bills, my everything, I work for myself. So hii ujinga iko hapa Meru na ushetani, hiyo ishindwe na mkwende kabisa.